Ufa kule ambapo mwenda zake Edwin Kiptoo almaarufu Chiloba alifariki kutokana na ukosefu wa hewa ya oksijeni mwilini baada ya mapua na mdomo wake kufumbwa kwa vitambaa na sokisi. Haya ni kwa mujibu wa mkaguzi mkuu wa maiti ya serikali kumradhi, Daktari Johansen Oduor. Mwanahabari wetu Gabriel Kudaka ana maelezo zaidi.
Familia ya mwenda zake Edwin Kiptoo pamoja na maafisa wa upelelezi waliwasili mapema leo katika hifadhi ya maiti ya hospitali ya mafunzo na rufaa ya Moi mjini Eldoret ili kusubiri ripoti kuhusu mauaji yake. Na baada ya kusubiri kwa saa 3, hatimaye ripoti hiyo ilikuwa tayari.
And from our findings, we found that the late died because of asphyxia, which was caused by smothering. Smothering, what I mean is we found that he had a piece of jeans trouser which was tied around the mouth and around the nose. There were socks which are stuffed in the mouth, and he had what is called cyanosis, whereby when you look at the fingernails, they were bluish in discoloration, an indication that he was lacking oxygen when he died. So the cause of death, as I said, is asphyxia due to smothering.
Mwanapatholojia huyo alikanusha madai kwamba macho ya mwenda zake yalikuwa yamenyofolewa.
Macho alikuwa yote, hiyo watu walisema ni macho yametolewa ni sababu ya decomposition. Mwili ilikuwa naoza, na kwa kawaida mwili kama inaoza unaweza ona kama macho yametolewa, lakini haijatolewa.
Ingawa mwanapatholojia ameelezea jinsi Edwin Kiptoo alivyouawa, madaktari na wapelelezi hawaelewi mbona mwenda zake hakujaribu kupambana na wauaji wake.
We tried looking for any other injuries. We didn't see any other injuries, so based on that we took some samples for further analysis to find out whether this person was drugged prior to being murdered.
Msimamizi mkuu wa hospitali ya mafunzo na rufaa ya Moi mjini Eldoret alielezea umuhimu wa kutoa ushauri nasaha kwa familia mwenda zake kuhusu tukio hilo.
Culture yetu inaonekana inaenda kubadilika, na tungeomba sana sana wale elders kutoka pande zote, wanaume, wanawake, waendelee kufunza wale watu wetu wadogo ndio wajue jinsi ya kuishi. Na tunasema pole kwa hiyo familia. Lazima hiyo familia tuhakikishe tu wamepata counseling ya kutosha, kwa sababu wameudhika mno na hili tendo lilitendeka.
Familia ya mwenda zake haikupinga ripoti hiyo na kwa sasa imeanza kuandaa mazishi ya mwenda zake. Gabriel Kudaka, NTV.